KASACO TV, we make it happen.
Leo ni mshike mshike ambapo tunakwenda kushuhudia draw ya KASACO TV Cup. Na kukumbusha tu kwamba hii ni KASACO TV na mimi ni Ishara Update. Nimekuja kuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia line zetu za YouTube. Niko hapa kama unavyoona watu wanavyofurika, watu wanakwenda katika vyumba vya kwenda kufanya draw ya KASACO TV Cup. Ule mshike mshike viwanjani tena unakwenda kuanza. Zile tunzo za thamani zinakwenda kutolewa. Yule mchezaji bora wa thamani anakwenda kupewa tunzo yake mwisho wa mwaka huu. KASACO TV Cup tunakuja na vitu vizuri. Endelea kuwa nasi kuendelea kufaidika na vitu vizuri. Kama unavyoendelea kuona watu wanaelekea katika vyumba vya kufanya draw ya KASACO TV Cup. Jumba lenyewe hili hapa limekaa kaa hivi, viongozi wako tayari kwa ajili ya draw kwenda kufanya yaliyo ya kwao. Kama unavyoona mazingira yamependeza, yameshaini. Hapa ni Youth Center. Center ya vijana, center ya vipaji, center ya kukuza maarifa na sio kukuza maafa. Kama unavyoona darasa lenyewe limekaa kaa hivi. Ili ndo darasa lenyewe ambako draw inakwenda kufanyika. Ili ndo darasa ambalo linakuwa na maajabu. Ili ndo darasa ambalo linafanya maarifa na sio maafa. Hapa ni Youth Center. Moja kati ya ofisi kubwa sana ambazo tuko nazo hapa kwetu kambini Nyarugusu. Hapa kuna ofisi mbalimbali, kuna ufundi kushona, hapa pia kuna vitu kama vile kujifunza kujenga, lakini pia hapa ndipo kuna shirika ya mpira wa miguu kambini Nyarugusu almaarufu Afren. Hapa ndiko kuna ofisi yake, na leo yale ambayo yalihimbwa siku nyingi tunakuja kuyatamatisha leo. KASACO TV Cup.
Mwenyekiti wa jamii ya wakimbizi. Lakini mwenyekiti, tunaomba radhi, tuna KASACO wana rekodi matukio haya ya draw. Kwa hiyo tunaomba ili ulitambue na ulifahamu hili, ili wadau wa soka walioko nje ya kambi na wenyewe waone kinachofanyika hapa kambi ya Nyarugusu. Kwa hiyo karibu Dizoni wa michezo, vijana na sanaa, ili upate kumkaribisha mheshimiwa ajaribu kusalimu ukumbi huu.
Jamani, habari za asubuhi. Lakini mtaniwia radhi kwa sauti yangu imekera na homa. Kama alivyoongea mwenyekiti wa shirikisho ndugu Abe Mayele Kinwa, mimi kwa majina naitwa Hussein Omari Juma, ninayeshughulika na ninyi kwa sababu ya kuendesha michezo kambini Nyarugusu. Na kwa siku ya leo tumefika hapa kukamilisha kile kilichoongelewa sana, watu walichosema mengi, na ningeomba tu timu zote zingekuwa, kwa sababu najua idadi timu ni 104 za miguu, hazijaongezeka tofauti na hapo, lakini mpaka sasa ninaona watu ni wachache. Likimalizika hili huko nje watu wataongea sana kwenye magrupu, na ndio maana mtu aje ajisikilize mwenyewe, akama ata comment a comment ameshalisikia humu ndani, lisiwe la kuambiwa. Michezo, mimi maneno mawili tu nitakwenda kuiongea, ni kuwaomba tu wadawi tushikamane kwanza. Linaloongelewa wewe litekeleze, usiongei tofauti na yale yanayoongelewa, kwa sababu nchi tuliyomo si Kongo, ni nchi ya Tanzania na taratibu zake, kila wakati naongeaga kwenye vikao. Lakini tukijiweka sisi ni wajuzi sana, litaweza kutupeleka hata sehemu mbaya. Kwa hiyo tu ninaomba tu wakati tutakapoongelewa swala hapa, sote tulichukue na utaratibu na ukimya na heshima. Kwa hiyo tu kwa kumalizia hayo, ngoja nimkaribishe mkuu wangu wa kambi aongezee mengine yale tulionayo ama yaliyokuja katika ofisi kuu ya bodi. Asanteni kwanza kwa hayo. Karibu kiongozi.
Habari ya asubuhi. Michezo? Amani. Kama walivyosema kwa utambulisho, mimi naitwa kwa jina la Manirakiza Jafet, ni mwenyekiti wa kambi ya Nyarugusu na ni mjumbe wa bodi ya michezo kambini. Kwanza nimefurahi kuwaona na nilikuwa na shauku ya kujiunga na nyinyi kwenye vikao kama hivi, lakini kutokana na majukumu kuwa mengi, wakati mwingine tunakosa fursa. Ila kwa utaratibu tuliouweka wa kuleta kiongozi anayehusika na masuala ya michezo tunayemzoea kwa jina la waziri wa michezo, ndio maana tukamteua huyu kuja kutuwakilisha pale ambapo sisi hatupo, na tukizingatia kwamba kambini kuna sekta nyingi na hizo sekta zote tunapaswa kugusa, na huyu yuko miongoni mwa viongozi ambao tuliwagawanya majukumu kwenye idara mbalimbali. Sio yeye tu, kuna wengine wako kwenye vitengo mbalimbali. Kwa hiyo huyu mkimuona mjue kuwa ni uwakilishi wa uongozi wa kambi, na akiwepo anasimama kama sisi. Lakini pia kwenye bodi akiwepo anaakilisha bodi. Kwa hiyo nimeona nipitishe hilo ili tuweze kumtambua yeye ni nani. Najua mlikuwa mnamtambua, lakini kuna sehemu mlikuwa mnakwama kujua kiundani yeye ni nani. Lakini pia nichukue fursa ya kushukuru uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kambini, likiongozwa na Mheshimiwa Abe Maele Kinwa, mwenyekiti, kwa jitihada wanazozifanya kuhakikisha michezo kambini Nyarugusu, haswa mpira wa miguu unaendelea. Ni jambo la kujivunia, na sisi kama uongozi tunaliona na tunalitambua na tunathamini michango yao katika kuliendeleza soka kambini. Tumpigie makofi. Mbona sijasikia? Tumpigie makofi jameni. Tusiwe tunafanya vitu kinafiki. Tukisema hiki tuende hivyo hivyo ili kuweza kuenda sambamba. Na ndivyo inavyotakiwa. Mtu akifanya vizuri anapongezwa, akifanya vibaya lazima aambiwe. Huyu huko nyuma tulikuwa tukimchamba sana kwa sababu kuna sema alikuwa akifeli, lakini kwa siku hizi tunaona na anaelekea kunyoka. Ndio maana tunampongeza na jopo lake la kamati ya utendaji. Na niwapongeze pia vilabu vikisimamiwa na wenye viti, lakini pia na kamati za vilabu kwa kutambua umuhimu wa soka hapa kambini na kuleta mchango mkubwa, kwa sababu bila nyinyi hawa wasingekuwepo na wasingekuwa na kazi. Wapo kwa ajili ya nyinyi, mkivuruga mambo yanaenda hovyo. Tunawapongeza sana kwa jitihada, na nyinyi siku hizi mnaanza kuona mafanikio ya soka na mnaanza kuona mwelekeo mzuri katika kuliendeleza soka kambini. Huko nyuma pia na nyinyi mlikuwa mkisumbua. Mechi zinachezwa kidogo, ngumi, vurugu, ligi inasimama katikati. Lakini kwa kipindi hiki tunaona maendeleo. Pia na nyinyi mjipigie makofi. Tuwapongeze pia wadhamini wanaoendelea kuona kwamba kambini kuna vijana na vijana wanatakiwa kuendelea kisoka, na wanaamua kuweka pesa yao katika kudhamini ligi tofauti tofauti. Ni jambo jema. Kama wako hapa tunawapongeza pia, lakini kama hapo hapa muwapelekee pongezi zetu kama uongozi wa kambi, lakini pia bodi ya mchezo kambini kuwa tunawapongeza na tunawaomba jitihada hizi ziendelee kama walivyojitolea kufanya kazi hizi za kudhamini vilabu kambini, kudhamini ligi, kuwaunga mkono shirikisho.
Pia na wao tuwaoneshe ushirikiano wetu kutoka kwa vilabu. Hawa wadhamini wanajitoa sana, wanafanya mambo makubwa, hatuwezi tukawaacha nyuma. Mnajua kinachoendelea kwa sasa, misaada inayotoka kwa mashirika ni kama haipo, haswa kitengo cha vijana, michezo na sanaa. Hakuna bajeti inayoonekana kuendeleza sekta hii, ila kupitia kwa hawa wadhamini tunaona wanalisukuma gurudumu katika kuendeleza vipaji, na vipaji vikiwepo ni manufaa ya sisi wakimbizi kwa sasa hata kwa kesho. Kwa hiyo tunawapongeza pia wao, bila kusahau pia watangazaji. Nimeona kuna watangazaji wazuri wanaopiga mwingi. Yaani tuseme kama ingekuwa ni nje hapa, mfano tuko kwenye nchi zetu au tumeshakaa tumetulia. Kuna wengine nimeona wanaweza kuwa hata wasemaji wa timu, tena timu kubwa, wakaupiga mwingi kabisa. Kwa hiyo na wao tunawapongeza. Sijui kwamba kuna kitengo kingine nimekisahau, lakini kwa ujumla wenu tunawashukuruni sana. Kwa upande wa Afri nimeenda kwa moja kwa moja hata vitengo ambavyo viko ndani ya shirikisho. Nikisema nizamu, marefali, kamisa na protocol na watu wengine. Yaani pale tumeshukuru kwa jumla, maana hao wote wako chini ya uongozi wa shirikisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tukiwaomba kuendelea hivyo hivyo. Lakini pia tuwaombe kuwa bora zaidi ya hii hatua mliopiga, kuwa bora zaidi kabisa. Na kama hapa kuna wachezaji pia tuwaombe kuonesha nidhamu. Vilabu hivi vinajitolea kulea vipaji vyenu. Wakati mwingine kuna kipindi niliwahi kuhoji kwamba hizi timu, hizi kamati za timu hivi wao wanafaidika nini? Nikagundua kwamba hakuna chochote wanachofaidika tofauti na kuendeleza amani, lakini pia kukuza vipaji vya wachezaji, lakini pia kuona afya za wachezaji zinaendelea vizuri. Nikaona kumbe hawa watu wanajitoa. Sasa wachezaji na sisi tusiwaangushe. Tusiwaangushe wenye viti, kamati za timu zinajitolea, wengine wanachangachanga kutoa kwenye mifuko yao ili kuweza kusukuma maendeleo ya timu, akiwemo wewe mchezaji. Kwa hiyo mfikishe huu ujumbe kwa wachezaji wenzenu kwamba uongozi umetuomba kuwa na nidhamu na kufanya vilivyo ili vile vipaji vyetu viendelee kukua. Maana hata ukiwa na kipaji cha namna gani bila nidhamu ni sawa na bure. Tuwe na nidhamu na tuendelee kufanya vilivyo ili kuonekana, kwa sababu hii michezo tunayoiona humu kambini, kuna taarifa ambayo tulikuwa tunataka tuiweke sawa. Ni taarifa inayohusiana na ligi hii ambayo iko mezani. Ligi hii ambayo iko mezani ilikuja ikafika kwenye chama cha mpira kambini. Nyuma tusikilizane jameni. Tuko kwenye kikao, tuwe kwenye kikao kimoja. Hii ligi ambayo iko mezani naenda kuanza, nafikiri kumetokea sitofahamu hapo nyuma kidogo, ambapo hiyo ligi ilikuwa inatarajiwa kuanza mapema kabla ya shule hazijafunguliwa kwa maelezo ya shirikisho. Ila kulitokea changamoto ya mawasiliano. Sasa hiyo changamoto ya mawasiliano kati ya chama cha mpira, I mean shirikisho la mpira wa miguu kambini, pamoja na bodi ambayo ni mwangalizi na mshauri wa masuala ya shirikisho kwenye mpira wa miguu kambini. Hiyo sitofahamu ilitokea Hapa katikati kulikosa mawasiliano. Na hayo mawasiliano namna gani ya kukosa? Labda kulikuwa na kazi nyingi shirikisho wakajisahau kutuma ripoti ya ligi iliyopita. Na kama waangalizi na washauri wa shirikisho tukaona hapana, haiwezekani, vitu vinakuwa vinaingiliana, lakini sisi kama bodi hatujapata mrejesho. Na kwa utaratibu siku zote mnajua ligi ikitamatika lazima kufanyike tathmini, ligi imekuwaje, imekwendaje, nini ambacho kiko mezani. Hilo halipingwi, kwa sababu bodi ni sehemu ya uangalizi na ni sehemu ya ushauri. Na tukumbuke hapa tuko kambini, na kama tuko kambini tuko chini ya uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukisikia bodi utasikia serikali, kwa sababu pale bodi kuna mwakilishi wa mkuu wa kambi, kuna mwakilishi wa polisi, kuna ofisi yetu ya kambi, lakini pia kuna shirika linalohusika na michezo. Hiyo ndio bodi. Na lengo la bodi ni kuwa mwangalizi wa shirikisho, lakini pia kutoa ushauri. Kama kuna sehemu tunaona inayumba, tunatoa ushauri. Sasa tukawa tumewaambia kwamba wasubiri tufanye kikao, lakini pia tukiwa tunasubiri nini? Tathmini. Shirikisho watuletee tathmini ya ligi ilivyokwenda. Kwa bahati mbaya, sijui niseme bahati mbaya, bodi ikawa na majukumu mengi ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, kukaa kikao ikawa ni changamoto. Sasa baada ya kupata nafasi ya kufanya kikao na kupokea tathmini kutoka shirikisho, kikao kikalizia yafuatayo. Ligi ambayo iko mezani ni lazima iendelee ili kuto kuwavunja wadhamini yani moyo. Mtu amejitolea kudhamini, lakini wewe unakuja unamkatisha, sio kitu kizuri. Lakini pia kustili hawa vijana usipo waweka kwenye michezo wanatembea hovyo. Sasa kwa manufaa na kwa mapana ya kuangalia manufaa ya vijana, lakini pia wadhamini na maendeleo ya soka kambini, tukaona kwa sababu hii ligi tayari iko mezani, sisi kama bodi, washauri na waangalizi hatujaona kitu kibaya, ligi ichezeke. Na tumekuja kutoa go ahead kwa siku ya leo kwamba draw ifanyike na moja kwa moja kalenda zipangwe ili ligi ichezeke. Hilo la kwanza. Lakini hapo kuna ushauri kidogo. Kuna wanamichezo baadhi niseme wanatukosea heshima bodi. Baadhi ya wanamichezo, sio wote, kuna wengine ni waelewa lakini wengine sio waelewa. Bodi ni mwangalizi lakini pia ni mshauri. Kuna kitu tunaweza tukaona kwamba hiki sio sahihi kwa jicho la serikali kwamba kiende hivi. Lakini kuna wengine wana michezo baadhi wanaona kwamba yani hatujaiheshimisha shirikisho ya mpira, sivyo? Hizo fikira ni fikira za uchonganishi. Sisi tuziite hivyo. Ni fikira za uchonganishi kwa sababu sisi na shirikisho hatuna shida. Tunaishi vizuri tena kwa ushirikiano. Sasa ukisema mtu ambaye anaratibu vitu vizuri kwamba tumupige vita tena, tunakuona wewe labda kuna vitu vingine unavitengeneza hapo katikati. Na tukihitaji tunaweza tukakuzoa, tukakuweka chini ya ulinzi, lakini pia nakueleza hicho ambacho nakisema una uhakika gani Na utuelezee kwa mapana na marefu, sisi bodi tumeharibu wapi? Hilo kila mmoja alifahamu, na mjue pale mnapokuwa mnaongea taarifa zinatufikia. Si kwamba mnaongelea hivyo. Hii mitandao ya kijamii sio mnaichezea, chezea vingine. Wewe usije ukajiona mjuaji sana kwamba umeshashindikana. Hapana. Kuna wengine wajionyesha kuwa walishindikana, ila mbele ya sheria kila kitu kinanyoka. Na tujue kuwa matusi ni kosa la jinai na mtu anaadhibiwa kisheria. Usi unatukana watu unafikiri tu ni matusi ya kawaida kwamba yanaishia hapo. Tukitaka tunaweza kuchukulia hatua, lakini kwa sababu sisi tunachohitaji ni maendeleo ya soka kambini, na wengine wengine tunawaelewa. Huwa mtu akiwa kwenye masuala ya ujana ujana, unakuta damu inachemuka, anachokiongea hajua anaongea kitu gani. Wengine wanakuja kuongea vitu ambavyo havina maana kabisa. Kwa hiyo tunawashauri, kama kitu umesikia kimekuwa hivi, basi ningekuomba kabla hujaongea kwenye kundi, angalau umfuate inbox yule mtu ambaye amesema hicho kitu ambacho hakijakuingia, kuyajenga huko inbox kabla hujaweka kwenye group, kwa sababu watu wengine mtaadhibiwa bila kujua nini mlichokifanya. Mnaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini sio hivyo. Na sisi tunaweza kutoa mfano ili kuleta discipline, ila kwa kilichotokea sisi kama wazazi tumesamehe na mjisikie huru, lakini msije mkarudia. Kuanzia sasa ambapo tumewatangazia hiki kitu, tunaanza kufuatilia maongezi yenu kwenye kundi zenu. Hatujawakataza kuongea, lakini ongea vitu vinavyojenga. Usije kuongea vitu ambavyo vinakuja kuchonganisha. Sisi lengo kubwa letu ni kujenga, sio kubomoa. Sasa ukileta maneno ya kuchonganisha, unaonesha kwamba kuna sehemu unapendelea, una upendeleo. Hatuendani hapo, hatuendi sawa sawa. Sisi na shirikisho tunafanya kitu kimoja, tofauti na kwamba shirikisho ndo wenye mandate kuu ya kuratibu na kuendesha masuala ya mchezo kambini. Lakini sisi kama waangalizi na washauri lazima tuwe karibu yao, tukikumbuka kwamba hapa tuko kambini na kila kitu kinatakiwa kiwe chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa kambi na vyombo vya ulinzi na usalama kambini. Na jambo la pili, shirikisho au kamati ya shirikisho ina muhula, hilo tunalifahamu. Na uchaguzi ulitakiwa ufanyike mwaka 2022. 21, 24. Hapana. Uchaguzi ulitakiwa ufanyike mwaka 2022 kwa ule muhula kulingana na katiba inavyosema. Lakini imekuwa ndivyo isivyo. Na sisi kama bodi hatujaona kitu ambacho kiliharibika. Kumekuwa na changamoto nyingi huko nyuma, uchaguzi haukufanyika. Na tukaona uchaguzi ufanyike mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza 2024. Lakini pia kwa kushauriana sisi kama bodi tukaona hapana, uchaguzi tukapashwa tuweke mwezi wa 6 2024. Pia kwa mapendekezo ya wadau, waziri alikuja hapa akiwa na afande mchezo, afande Mapunda, wadau wakapendekeza, ligi ilikuwa mezani kwamba tufanye uchaguzi au ligi ichezeke. Wadau wakapendekeza hapana, ligi ichezeke.
Na ndio maana tuliwaambia kwamba sisi tunaheshimu mawazo na mapendekezo yenu, kwa sababu sisi ni washauri na ni waangalizi. Kama tunaona kitu hakijaleta athari au hakina changamoto yoyote, sisi tunaendana na nyinyi, sio vipingamizi. Lakini nyinyi ndio mnataka kutukosea heshima. Hamjui tunachokifanya sisi na tunavyowapigania nyinyi, kwa sababu tunajua tukipigania tunajipigania sisi. Sisi ndo
Tunatoka wapi? Wewe kiongozi anaongea, wewe unaongea mengine huko bwana. Wangu wa bodi kuu ya michezo kambi ya Nyarugusu. Wadau, naona tukae kimya ili tunachokifuata ndo hichi. Na ndio maana nimewakaribisha watu wa bodi. Mimi nishukuru sana kwa sababu ligi hii nafikiri siwezi endesha tena. Ile barua iko wapi? Ya shirikisho. Siwezi endesha ligi nyingine, nimeshapokea nini? Barua. Nimepokea barua kwamba baada ya ligi hizi kusiwe tena na ligi nyingine. Huu ndo utaratibu. Mimi nimewashukuru kwa hicho walichokifikiria kufanya. Ina maana tutasubiri baada ya ligi hizi, basi tunaandika ili tuingie kwenye interview na kuweza kuchaguliwa na wadau. Kwa hiyo ni jambo la heri sana. Mimi niwashukuru bodi kwa hii hatua mlioifanya. Hatuwezi kukeuka katiba, lakini na utaratibu kama huu mliouleta ndio utaratibu na mimi umenifurahisha. Tutalifanya hilo. Michezo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa kambi na matatu, naomba uniandikie sehemu usije kusahau. Cha kwanza ni vifaa. Nakumbuka mwenyekiti mkuu wa kambi alituambia kwamba kuna mambo mengine anatuangalia na jicho la ulezi kama baba mlezi, na kuna vyombo kamera zinazoshikiliwa na serikali ya Muungano wa Tanzania, na vyombo hivi vinatusaidia kwa kutuhabarisha wenzetu walioko nje ya kambi, hususan vyombo vya KASACO na King Villa. Mimi kipindi nimeitwa pale nimeenda kujieleza kwamba KASACO TV lilikuwa jina nickname, ilikuwa jina la kiutani la huyu jamaa aliye support michezo hapa kambini. Sio kwamba sisi tunamiliki TV. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba hivi vyombo vingerudi kabla ya ligi hii, kwa sababu hao wanahabarisha watu wengine wenye kuwa huko nje. Tunakuomba mheshimiwa, ili ulifanyie kazi kama kiongozi wa jamii hapa kambi ya Nyarugusu. Lakini niombe na hili lingine la ligi mwezi na nusu, sawa, nimekubali, lakini kwa viwanja viwili. Kwa viwanja viwili itakuwa ni vigumu kidogo. Kwa hiyo mimi ningewaomba mtupe kwanza miezi miwili, siku 60. Siku 60 tuangalie tutafikia wapi, kwa sababu kalenda, kipindi tutaandaa kalenda ndio itatuambia tumefikia mwezi gani. Viwanja viwili, hiyo ni order, na walikuwa wameshaniambia Oscar Papa mwenyewe aliniita kaniambia hilo la kwamba tunatamani viwanja viwili na bodi na wenyewe wamesisitiza hili. Kwa hiyo mimi nitaomba mlifanyie kazi kama bodi kwamba mtupe kwanza miezi miwili tuone, au ratiba mtakayoipata ofisini mtaona imefikia wapi hadi fainali za ligi hizi tunazozicheza. Tunaomba mheshimiwa na hilo lingine ulifanyie kazi. Na kuhusu lugha chafu kwenye mitandao, mimi napanda kila mara naliongea hili. Naliongea sana kwenye mitandao, maadmini wapo hapo wanatusikiliza. Nikawaambia mnakosa moja maadmini, huwa mkemei, amkanyi watu wanaotoa lugha chafu kwenye vikundi. Na vikundi hivi sisi tunaviruhusu kutuhabarisha hizi taarifa za kimichezo, na ndio maana zimekubaliwa kwenye kambi yetu ya wakimbizi. Hapa sisi tunafuatilia, lakini wenzetu wa nje wanafuatilia zaidi mpira wa kambi ya Nyarugusu. Sisi ni kama Uingereza au Hispania, sitawadanganya, mpira wa kambi ya Nyarugusu sasa hivi unasubiriwa tena kwa hamu na walioko nje. Kwa hiyo mheshimiwa kiongozi, ni kwamba tunaongea mengi na maadmini wako hapa na wadau wanatusikiliza. Naamini lugha chafu au za magomvi kwenye vikundi vyetu hazitorudi tena. Sio yeye tu, sio yeye waziri ndo anatukanwa, hata mimi natukanwa, lakini mimi huwa sipandi kuongea chochote. Natakiwa hekima na busara ifanye kazi, lakini sisi tunasonga kwa kutenda. Sisi ni watumishi.
Wa umma, sisi ni watumishi wa jamii, sio viongozi. Sisi ni watumishi, tunafanya kazi kwa kutumikia jamii. Lakini la mwisho kuhusu msemaji wa shirikisho, jamani, sisi hatujaruhusu, na kwenye shirikisho hakuna mtu anayeweza kutangaza jambo ikiwa rais wa chama hajaruhusu wala kuita kikao. Ina maana kwamba vikundi vyetu labda sijui wanachota hizo taarifa kwa nani na ni nani anavuja kwenye ofisi anawapa waongee. Na ikiwa ni admin, lazima nikimpa MSB au Putin au Demuto au hao ni maadmin wa vikundi mbalimbali, nikiwapa taarifa wanaongea jambo kwa niaba ya mwenyekiti wa shirikisho, jambo ni hili ni hili ni hili. Hata mtu akituma mwakilishi lazima aguse nani, rais wake au president wake. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba viongozi wa bodi kwamba halitorudi tena na hamna taarifa inayotoka shirikisho ya uchafu, hapana. Na tukitoa taarifa sisi tunamsia admin ongea jambo limetoka shirikisho na liuhakika kabisa. Kwa hiyo ni hayo mwenyekiti, nilitaka tu nikuambie utusaidie hususan hivyo vyombo vya KASACO na kuhusu msemaji na hiyo ligi yetu ichukue miezi miwili. Narudi kwa vilabu. Marais wa vilabu mnitege sikio. Mimi nimewashukuru sana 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 kwenye vikundi, hata kwenye vikao vyetu kwamba tumebadilika. Na niombe mabadiliko hayo yaendelee. Tunaanza elewa umuhimu na maana ya mpira wa miguu hapa kambi ya Nyarugusu. Mungu awabariki sana. Awabariki sana. Tukienda hivi na maana tumerudisha heshima ya soka ya kambi ya Nyarugusu. Na hatutaki vurugu sasa hivi. Hatutaki vurugu, tafadhali sana. Jambo la pili ni kuhusu dawa hadharani. Kwa ligi hii ya KASACO hii, mechi hizi za mwisho mwisho hizi, dawa hadharani zilifanya kazi sana. Dawa hadharani zilifanya kazi sana.
Kwa hiyo sisi msaada wa pesa hilo ni sio mnafiki, halitawezekana. Ila tulichowakubalia, kama mtakuwa mmepelewa au mmechelewa kwa upande wa karatasi, karatasi zipo, tumekubali, tutawasapoti kama shirikisho kwa ajili ya kuendesha soka. Karatasi kuprinti pale pale ofisini kwangu tuna vifaa vya kutosha, tuna printer inapiga copy, ina scan, ina print, yani kazi zote za kiofisi pale ofisini kwangu zinafanyika. Tuna printer kabisa na vifaa vyote vya kutosha. Kama unahitaji ofisi yenu imekwama, njoo mkapigie pale kwetu, mambo yaende sawa. Nafikiri kwa kusema hayo machache, ninawashukuru sana na niwaombe kazi zingine ziendelee.
Asante sana mwenyekiti. Michezo, naona tuko vizuri na tunataka tuingie kwenye hatua zetu za draw. Sijui ikiwa kuna pendekezo huko.
Yeah, nipende kutoa hili kwamba draw haiwezi kufanyika kabla ya mengine hatujaweka sawa. Kwa hiyo kama umekuja kufata draw, jaribu kuwa mpole, hizi harakati zikiisha tutaenda tu nyumbani. Hilo ni la kwanza. Kwanza niwapongeze kwanza wadau wote wa soka kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa ligi iliyopita. Kwa kweli mmeupiga mwingi, hongereni sana. Ya pili nipongeze uongozi wa soka kambini Nyarugusu pamoja na bodi kwamba kwa ushirikiano wao tumeweza kufika mpaka fainali ya ligi iliyopita na hatimaye tumefungua ukurasa wa ligi nyingine. Asanteni kwa hilo. Baada ya pongezi hizi nipende kutoa wito kwa timu ambazo zitashiriki ligi hii inayokuja kwamba sisi tumefurahi kwa sababu tunaendelea kushirikiana mpaka hivi tunavyoenda. Na yale mapungufu madogo madogo yaliyojitokeza kwa ligi iliyopita tujaribu kujifunza yasirudi tena.
Lakini kiukweli kabisa kutoka moyoni tumeridhishwa kwa 100% kwa hatua zote tulizopitia mpaka hapo tulipokwenda kumaliza ligi ya kwetu. Kitu ambacho nataka niombe matimu, jamani, sisi kama mdhamini wa ligi, sisi sio sehemu ya maamuzi. Pale napotokea sintofahamu uwanjani kuja kuvamia kamera zetu, ndugu zangu, sio vizuri. Sisi sio sehemu ya maamuzi. Sisi sio waamuzi, sio watunga sheria wa shirikisho. Sisi tunachukua matukio kwa ajili ya kumbukumbu kwa faida zetu za baadaye. Kwa hiyo inapotokea shida kati ya refari na wachezaji uwanjani, nafikiri nyinyi ni wataalamu sana wa mpira, mnajua kabisa waamuzi wa mechi ni akina nani. Kwa hiyo tulifikisha ili kwa mashabiki. Hii sio VAR hii. Hakuna sehemu yote duniani refari anaendaga VAR kwenye kamera. Wanaendaga ni kwenye skrini zipo uwanjani. Sisi sio VAR. Sisi ni wadhamini. Kwa hiyo msiwe mnatuingiza sehemu ya maamuzi kwa sababu sio jukumu letu. Wahusika wa hayo majukumu wapo. Lakini pia kuna timu ambazo mnatamani wachezaji wenu wapige picha. Ligi yetu ina masharti yake. Tuna wapiga picha wetu ambao kama mtaingia uwanjani mnataka kupigwa picha, muwasiliane tuwatumie wapiga picha wetu kwa makubaliano yenu nyinyi na wao. Lakini ukija ambaye sisi hatukutambui, tutaishika kamera yako kwa sababu hatuna makubaliano na mkataba na wewe. Timu zote tulijue hili. Wanaohusika kwenye ligi ya daraja la kwanza kushuti ni KASACO tu. Nafikiri tunaelewana. Kushuti na kupiga picha ndani ya uwanja ni KASACO tu. Huko nje, huko hizo mbwembwe za huko nje mashabiki na nini, huko hatuhusiki. Daraja la pili pia sisi tunaomba ili kuchukua tukio daraja la pili, na sisi pia tunaomba kwa sababu hatuna mkataba wa udhamini kwenye ligi ya daraja la pili. Pia naomba nilitangaze hili kwamba mpaka mwisho wa mwaka unaenda kuisha, tutakuwa na utoaji wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Wenzetu kwa nitaka Ballon d'Or, sisi tutaitoa huku, tutaitafutia jina kwa sababu sio mpira wa dhahabu, lakini tutatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Hili litaendana pamoja na tuzo za wasanii kwenye sekta mbalimbali mwezi wa 12. Lakini kama tutaendelea hivi, mwaka unavyoanza tutadhamini madaraja yote matatu: daraja la kwanza, la pili na la tatu, kuanzia mwaka unavyoanza. Mwaka huu project zimekuwa nyingi, ratiba zimekuwa nyingi, kwa hiyo madaraja mengine tunaomba uvumilivu wenu, tuombeane uzima ili tufikie huko tunakotaka kuelekea. La mwisho nafikiri lishazungumzwa kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kambi, pamoja na umuhimu wa vyombo hivyo ambavyo vimeshikwa huko kwenye ofisi za serikali, lakini kuendelea kukaa bila kufanya kazi na vimeshafanya kazi, vinaweza vikaja baadhi ya vifanyi kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba mjaribu kulifanyia kazi kwa uharaka, labda vinaweza vikarudi. Ishu ya drone haikukuwa ya kwetu, ukaguzi ulifanyika mpaka chooni, wanakuja kuchukua vitu, walikagua nyumba zote, hapakuwepo hata risiti ya drone. Aliyerusha drone tarehe 20 sio mmoja wa watu wanaofanya kazi kwenye media, ni mtu anaishuti nyimbo na ile drone ilishachukuliwa, ilienda mpaka FFU, walikuja wakaichukua, wameenda nayo. Kwa hiyo wajaribu kulichukulia kama wanavyosema, wanatazama kwa jicho la ulezi, watu angalie kama walezi, ili ligi inavyokuja kuanza tuwe tunashika picha na kwa kiwango kinachotakiwa, maana kule kuna kamera ambazo ni za kiwango. Hizi ni kamera za kiwango kidogo sana. Kule kuna kamera za milioni 2, milioni 3 ambazo zimeshikwa kule na zipo kama 5 zimehifadhiwa kule za kwetu. Kwa hiyo tunaomba kiongozi ujaribu kulishughulikia kwa uharaka ili ligi inavyoanza tuwe na picha ambazo zinaonekana.
Mdhamini KASACO TV Cup, lakini kwenye miaraka yetu hatutaandika TV, itakuwa ni KASACO Cup. Ni mwenzetu alioko USA anaendelea kusapoti Wakimbizi Nyarugusu. Jamaa huyu tumpigie makofi jameni. Jamaa huyu mahali aliyopo Mungu ambariki sana. Eraston, tufikishie hizi shukrani sana kwake. Sana tu. Tunampenda sana, Mungu amlinde. Amuweke kabisa. Mshindi wa kwanza ana milioni 1. Mshindi wa pili 600,000. Mshindi wa tatu 400,000. Shirikisho ni 300,000. Protocol 150,000. Ulinzi na usalama 100,000. Marefarees 500,000 na bodi 100,000. Mfungaji bora tutachukua ile ile ya ligi iliyoisha. Tuko sawa jameni? Ina maana ile iliyoisha ipo hapo. Kasikile utuambie hapo kwenye daftari ya mfungaji bora, mchezaji bora, beki bora, kipa bora, kocha bora, timu ya nidhamu, chipukizi bora na refari bora. Sawa jameni? Kwa hiyo nenda kwa watoto wadogo.
Michezo, zawadi mbalimbali kwa wachezaji. Mfungaji bora 30,000, mchezaji bora 30, beki bora 20, kipa bora 20, kocha bora 30, refa bora 20, timu ya nidhamu 20, chipukizi bora 10,000.
Sawa. Nipi? Lakini tujaribu kuhimiza vijana wetu kwa daraja la kwanza kwamba kuna na trofee. Unapewa bahasha yako lakini pamoja na trofee. Na niombe kwa wale wachezaji waliopata zile trofee original OG, ikiwa wanaweza kuuza waende kwa ofisi ya Kasaco ili wasikilizane bei ili wazinunue, na ikiwa watauza basi tuko sawa. Ni kutaka kwa mtu. Ni kutaka kwa mtu. Kwa hiyo wacha tusome timu daraja la kwanza ikiwa ni ngapi, basi tuweke kofia na tuangalie tutafanyaje.
Michezo, timu daraja la kwanza ni timu 23.
Kasaco TV, we make it happen. Kasaco TV, we make it happen.